Usiku wa jana umekuwa tofauti sana. Jana umenipa mapenzi ambayo sijawahi kupewa toka na kufahamu. Yaani sijui nizungumzeje. Yaani umejua kunibidua bidua, umenionyesha jinsi gani unajua. Kiukweli jana umenifanya niamini kwamba mpenzi wangu kila siku unakuwa mpya. Nimsifie sana kunguru wako. Aendelee kupewa sifa zote yani. Kwa sababu unabadilika, leo unakuwa hivi, kesho unakuwa hivi. Yaani kwa jana umenifanya nimefurahi sana.
Ina maana siku zote za nyuma ulikuwa enjoy.
Sijamaanisha hivyo. Furaha huwa zinazidiana. Kuna siku unafurahi zaidi, kuna siku unafurahi kidogo, kuna siku. Kwa hiyo tukio la jana umenifanya nimefurahi sana. Umenibidua, umenipeleka, umefanya hivi. Yaani kitambi chote nikaa kama nimekiweka pembeni. Umenipa mapenzi mazuri sana.
Gani?
Na kingine chonishawishi, chozidi kunipa burudani, umebadilika yani. Kimekuwa kama mtoto. Kimekuwa si nizungumzeje yani. Jana. So amazing sana.
Asante.
Kwa sikufanya makosa kukuoa kabisa. Unajua sometimes watu wanakosea kitu kimoja. Mwanamke ukimuoa, kabla hujamuoa mke kwenye mahusiano, anaweza akawa anajionyesha yuko hodari sana kuonesha anajua mapenzi, kufanya kila kitu. Lakini ukishamweka ndani vile vitu afanye. Ila tofauti kwako, kwani wewe kila siku unaona unabadilika. Sasa kubwa ya jana. Jana umepiga yani kubwa nzito. Uko kama katoto yani. Nikikumbuka sasa Mungu tofauti kabisa.
Kwa hiyo siku zote za nyuma ulikuwa enjoy.
Na enjoy like kwenye furaha, furaha huwa zinazidiana kipenzi. Furaha zinazidi, furaha ya leo haiwezi kuwa ya jana, haiwezi kuwa. Kwa hiyo siku zote huwa na enjoy, ila jana nimeenjoy zaidi. Nimeenjoy sana.
Mungu wangu. Mbona kama anapata mashaka? Yaani ni amefanya mapenzi na mimi. Au ameshastukia issue ninayoifanya? Au Fatuma amelala naye? Alafu ananiambia mapenzi nilompa ni mtamu kuliko siku zote. Huu ni mchezo gani unaoendelea? Ikiwa mimi sijafanya naye chochote usiku wa jana na sikuwepo. Au ananidadisi? Ila nitafahamu tu.
Fatma, nataka nikuulize kitu.
Uliza.
Jana kuna kitu chochote umefanya shemeji yako?
Amna. Kwani nimesema hivi? Inamaanisha hivi, jana umefanya mapenzi na shemeji yako? Sawa, shemeji yako kuna vitu vya viongea siviwezi. Kwani jana umefanya mapenzi na shemeji yako?
Eggy. Mimi nifanye mapenzi na shemeji yangu alakuwa najua ni mume wako.
Hii
Najua kabisa huyu ni mume wako. Nikafanya naye mimi mapenzi. Na mimi nitakuwa sina akili kwa kweli. Yaani tembea na shemeji yangu, wanaume maisha huko barabarani? Hapana.
sisi sitatembea na mume wako.
Kwani kuna nini mpaka unaambia hivyo umetembea na mume wako? Labda umehisi vitu gani labda? Kwa kweli dada mimi siwezi. Lakini kwa hivyo ulioniambia nimejisikia vibaya. Ina maana mimi hauniamini. Kwa hiyo mimi nakaa na wewe kazi yako unanipa nafanya vizuri. Leo hii nasikia sasa kama hauniamini katoke na mume wako kweli?
Hivi. Sasa au maneno yote yanatokea wapi? Ilikuwa tunakuuliza hivi. Okay, unaweza ukaenda. Kiukweli ni swali linanichanganya sana. Yaani linaniumiza kichwa vibaya mimi. Yaani hata sielewi.
Lazima uchanganyikiwe Eggy. Hii swala sio dogo kama unavyofikiria.
Sasa ukiangalia kauli alioniambia mume wangu, eti mapenzi nilompa ni matamu kuliko ya siku zote.
Mimi siamini kwa sababu mwanaume wako kwa kauli aliyokuambia mapenzi aliyopata jana, ina maana yeye hakuona utofauti wowote, au wewe mwili wako haujui na au mwili wa yule rafiki yako haujui.
Na nimemuuliza yule binti kanikatalia kata kata, na kaongea maneno makali. Unajua alikuwa ananikolomea mpaka anataka kunipandisha sauti kunikolomea.
Acha bwana.
Ongea kama umenichoka niambie, niondoke nyumbani kwako, si nini, mimi nakusaidia. Bana nikamwambia basi nenda.
Wewe Eggy, mimi mwanzo nilishai kukukanya hiyo tabia yako, lakini nishakwambia wewe unawezaje kumchukua rafiki kumweka ndani ya nyumba yako na mume wako na naye chumba kimoja? Unawezaje kufanya kitu kama hicho? Hata kama ni msaada unampa. Wewe unafikiri hata kama amekosea, anaweza kukubali kweli nimekosea? Mwizi ameiba. Anaweza kusema kweli mimi nimeiba ili apate kesi? Hata ningekuwa mimi nisingeweza kukubali, ila inabidi ujifunze.
Au isije ikawa amejua swala la mimi kutoka usiku akawa ananitega.
Ndio hivyo, yani hapo inabidi ujiongeze mwenyewe. Inawezekana ikawa labda anakupima au ashajua kama wewe unaondoka usiku, ndio maana amekutisha ili kusudi uache hiyo tabia yako. Kwa hapo ni akili mkichwa mwako ndio.
Itabidi sasa niwe makini sana.
Na unabidi uwe makini kweli kweli, kwa sababu hii sio swala la kawaida. Na usipojiangalia unaweza kujikuta unampoteza mwanaume wako kabisa.
Yaani hilo swala ndio sitaki litokee kabisa, kwa sababu sihitaji kumpoteza kipara na sihitaji kumpoteza mume wangu, wote nawapenda.
Basi ndio inabidi ubadilike, achana na hiyo tabia. Badilika basi. Sasa utajua mwenyewe utawapanga vipi hao mabwana zako ili mambo yaweze kwenda sawa.
Ndio na mtihani mzito.
Pole sana. Kwa hapa inabidi tu kuwa makini, kuongeza umakini. Kuwa makini na yule binti, kuwa makini na mwanaume wako. Na usirudie tena kitendo cha kuacha tena pamoja. Kwanza ikibidi mimi natamani hata ungemfukuza shule binti kama ingewezekana.
Vipi mwanangu vipi?
Kitambo kwaje?
Kama kawaida mwanangu.
Kitambo.
Vipi? Hivi unakaa mitaa hii?
Mimi nakaa mtaa nyuma tu, mtaa mrefu hapo.
Na mtaa mrefu kuna demu mmoja namfuataga mwanangu hapa.
Hujaacha tu mwanangu.
Unajua tena kuna mzee wa chapa ilale babu. Kuna mtoto mmoja kanishika kinoma hapa.
Hujaacha tu, hujaacha tu, chapa ilale.
Na demu wangu mmoja mkali kinyama rafiki.
Hujaacha tu chapa ilale.
Oya ananichanganya huyo mtoto. Mtoto ananichanganya mwanangu. Si unajua tena mimi mzee wa kulima heka babu.
Limo kinaona limo kweli.
Oya mwanangu huyo mtoto basi ananichanganya. Mtoto anatuma tu dai.
Unajua tena mambo yangu yale. Oya hatari huyo mtoto yani kila siku mimi nikitoka zangu mbele yani lazima mimi nije.
Bado zile mishe zako unafanya tu zile za kusafiri.
Kabisa kama ndio maana nikija huko kwani lazima kwanza nifikie kwake. Mbona kaniroga vile yule mtoto. Mtoto
Basi nitakuwa mimi namjua huyo, nitakuwa namjua anaitwa nani?
Demu anaitwa nani huyo? Anaitwa sorry good day. Hello. Poa basi chap chap chap. Poa nakuja. Oya mwanangu Big. Tutasomana mwanangu, kwanza nigie namba yako.
Okay, da.
Wewe tutasomana. Unajua mwana, unajua tena mwanangu mambo yetu hayo. Wewe ze chapa ilale. Unajua tena.
Mtoto hatari, ukija ule mtaa wewe ni cheki tu.
Basi baridi mwanangu.
Mimi ndo mtaa wangu, afu mimi niko mtaa ule.
Tasomana. Mwanangu Big. Oya isha hilo baba. Saluti.